Unaambiwa wapendanao wakigombana, shika jembe ukalime. Na huu msemo this time unaweza ukawa na maana kubwa kabisa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Leo hii huenda ni zaidi ya miezi 4 tangu Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz waweze kuachana, kwa sababu waliweza kuachana mwanzoni kabisa mwaka huu 2020 kwenye mwezi wa pili hivi kuelekea mwezi wa tatu. Hivyo basi sasa hivi ni zaidi ya miezi 4 Tanasha Donna yuko peke yake, lakini Diamond Platnumz pia yuko peke yake. Kwa upande wa Tanasha Donna hatujasikia fununu nyingi sana ambazo zinaelezea kama Tanasha Donna alimove on, kama Tanasha Donna alipata mtu mpya. Hatujapata kusikia fununu za namna hiyo, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz kuna fununu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiongelewa. Mara ya kwanza kabisa ilisemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wamerudiana, lakini baadaye Zari mwenyewe kupitia Insta Live alipata kufunguka na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawajarudiana, wanachofanya ni kulea watoto wao kama walezi. Lakini pia tukaachana na hiyo story ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kurudiana. Kuna story nyingine tena ambayo ilisemekana kwamba kuna mwanamke ambaye mama Diamond Platnumz alimposti usiku wa kuamkia siku ya Zuchu. Alimposti yule mwanamke na watu wengi wakahisi kwamba huenda yule ndiye mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, kwa sababu mama Diamond Platnumz aliposti na hakuandika caption yoyote ile. Basi mpaka sasa hivi kuna baadhi ya Watanzania wakahisi kwamba kuna uhusiano wa karibu kabisa kati ya Diamond Platnumz pamoja na yule mwanamke ambao watu walihisi kwamba ni chaguo zuri kabisa na ni chaguo pendwa kabisa la mama Diamond Platnumz kama mkwe kwa Diamond Platnumz. Lakini mpaka sasa hivi stori zote hizo ambazo zimekuwa zikiongelewa hazina uthibitisho wowote ule. Sasa leo hii kuna stori kubwa kabisa ambayo inamhusu mwanadada Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Huenda kuna kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya kwa mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu jana kupitia Instagram Tanasha Donna amepata kuandika fumbo kubwa sana ambalo linamhusu Diamond Platnumz. Ukitaka kujua ni nini ambacho kinaendelea, basi ni vizuri zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Na moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa T Donna siku ya jana ameposti picha nzuri kabisa, lakini pale chini kuna comment pamoja na caption ambayo Tanasha Donna amepata kuiandika. Hii caption aliandika kama fumbo, lakini uzuri wa Instagram kuna wajuaji wengi sana, hivyo basi hilo fumbo limepata ufumbuzi baada ya comments mbalimbali ambazo zilipatikana pale chini kwa Tanasha Donna. Hizo picha ni nzuri sana kama unavyojua namna ambavyo Tanasha Donna alivyo mrembo. Baada ya kuiposti tu hiyo picha, kuna comments mbalimbali ambazo pale chini zilianza kupatikana. Comment ya kwanza kabisa ilisema, ninamshangaa sana Diamond Platnumz, kwa nini aliweza kukiacha chombo kizuri kama hiki? Akimaanisha Tanasha Donna ni mzuri sana, lakini pamoja na uzuri wake Diamond Platnumz aliweza kumwacha Tanasha Donna akiwa na mtoto wake Naseeb Junior. Na hapa chini kuna comment nyingine inasema, katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz amebahatika kudate nao, Tanasha Donna katika sura ni mzuri na ni kiboko ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao. Hizo ni comment mbalimbali ambazo zimepatikana kwenye hiyo picha pale chini ambapo Tanasha Donna amepata kuiposti. Lakini kuna jambo zito sana ambalo Tanasha Donna aliandika pale juu kwa lugha ya Kiingereza, na hiyo ndo main story, ni kitu ambacho kimetuleta hapa siku ya leo. Hapo juu Tanasha Donna amepata kuandika maneno kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili haya maneno amemaanisha kwamba usije ukanyea kambi hata siku moja, mara nyingi na kuwa haina mwisho mzuri. Hayo ni maneno ya Tanasha Donna. Lakini kwa ufumbuzi pamoja na wachambuzi mbalimbali kupitia ukurasa wa Instagram, peji mbalimbali wanahisi kwamba huu huenda ni ujumbe wa Diamond Platnumz kwamba Diamond huenda alinyea kambi kwa kumwacha Tanasha Donna, lakini sasa hivi kwa namna moja au nyingine anajutia. Hayo ndiyo maneno ambayo Tanasha Donna alipata kuandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini watu wakahisi kwamba huenda ni ujumbe ambao anampatia Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kunyea kambi, ambalo kambi lenyewe ndiyo Tanasha Donna. Na hapo chini Amemalizia na kusema kwamba haina mwisho mzuri pale ambapo utathubutu kunyea kambi. Sasa watu wanahisi kwamba huenda sasa hivi Diamond Platnumz ana haha kwenye DM ya Tanasha Donna na kumwomba msamaha waweze kurudiana, kwa sababu sasa hivi kama unavyoona picha mbalimbali ambazo Tanasha Donna anaziposti kupitia Instagram yake, unajua kabisa kwamba sasa hivi Tanasha anazidi kuwa mzuri na anazidi kuwa kisu kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda Diamond Platnumz alimwacha Tanasha Donna kipindi kile ambacho ametoka kujifungua, hata muonekano wake kidogo ulififia hivi, hata muonekano wake kidogo ulikuwa si mzuri kwa sababu ya ishu za ufyele. Lakini kwa sasa hivi Tanasha anazidi kung'aa, huenda Diamond Platnumz anaanza kuvutiwa tena na Tanasha Donna kama siku za nyuma ambazo alivutiwa naye na akaamua aanzishe naye mahusiano. Basi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, hapo chini kuna comments mbalimbali ambazo Watanzania wameanza kucomment kwa Tanasha Donna na wameanza kumwambia Tanasha, tumeelewa una maana gani, tumeelewa kwamba Diamond Platnumz anakusumbua sana Instagram DM kwamba mrudiane na hishu kama hizo. Hayo ni mambo yote ambayo yametokea ni baada ya Tanasha Donna kusema kwamba kamwe usijaribu kunyea kambi. Hayo ni maneno ya Tanasha Donna na watu wanahisi kwamba huo ni ujumbe kwa Diamond Platnumz moja kwa moja. Una mawazo gani juu ya hili? Unahisi kwamba Tanasha Donna alivyoongea hilo alimaanisha Diamond Platnumz kwamba huenda Diamond Platnumz sasa hivi ameshaanza kujirudi na kuomba msamaha? Na kama leo hii ukipewa nafasi ya kumshauri Tanasha Donna moja kwa moja kwamba je, unahisi ni vema Tanasha Donna aweze kurudiana na Diamond Platnumz pamoja na kuonekana kwamba familia ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna haipata, unahisi ni jambo jema la Tanasha kurudiana na Diamond au unahisi ni nini? Hapo chini kuna nafasi yako wewe uweze kuandika comment yako, lakini pia kuna neno hapo pembeni limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno ili wewe uweze kuwa kwanza kabisa kupata stories pamoja na updates mbalimbali zinazotoka hapa hapa Hot Chamber TV. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji wako anaitwa HD Hansi David. Asante sana kwa kutazama video hii.
Touch of Register.